Kuja hapa katikati. Sasa hiyo picha ni smart. Sasa hiyo ni smart vizuri. Unaenda. Haya, kuna kona right corner. Na hiyo live yenu inashinda ikikata. Kuna notification kama 100. Iko sawa, wewe endelea. Hiyo kona iko vizuri. Wewe tukweru hivyo, kweru hivyo niki. Soma kama. Wewe wachana yako unaona ikikata. Unashuka? Hata kamera. Kwenda mic.
Welcome, Your Excellency. My name is Judy Ledama. I'm the Inspector of Works from the State Department of Housing and Urban Development, and I'm honored to take you through a brief overview of the current layout and status of the Nanyuki Modern Market. Your Excellency, the Nanyuki Modern Market is made up of two blocks that mirror each other, both having a dimension size of 52 meters by 61 meters. Your Excellency, the ground floor has been designed for accessibility with 4 entry points and also 2 loading areas. Your Excellency, the key features for the ground floor plan include the washing area, the creche, 2 cold rooms, and a SACCO office. On the other side, we have the PWDs and the washrooms. We have the powerhouse. We have the first aid or the health room. Your Excellency, for the access to the first floor plan, we have provided... Yes. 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 Okay.
Basi Mheshimiwa Rais anaingia ndani ya soko kulifanyia ukaguzi jinsi ujenzi unavyoendelea. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais, mafundi wanaendelea na kazi ya ujenzi wa soko hili la Nanyuki. Tafadhali, kama tunaweza pungua, tusimfuate Mheshimiwa Rais sana, tumpe nafasi ya kufanya ukaguzi. Tafadhali, kwa heshima. Hao tosha.
Habari zenu? Very good. Yes. Habari muungwana? Hapo. Very good. How are you there? Very good. Unang'ang'ana? Very good. Very good. Habari boss? Mambo? Very good. Haya, kumana kabisa. Very good. Habari zenu wangwana? Very good. Very good. Habari, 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 habari.
So Your Excellency, yeah, we want you to reach the end so that you can see the
Habari boss. Very good. Habari. Boss. Vipi? Habari muungwana? Very good. So that was the earlier one. The one with the door.
Yes.
So we do the phase two there.
You see the traders are there.
Habari, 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 habari.
This is where they are, but there are also some traders in there. So we will change this.
This is the next block.
A replica like this here. Yeah. In between, ishikane na hiyo. Yeah. Hii yote itaenda, Your Excellency.
Give them dignity. This was like that one.
Iko njia. Yes. Yeah. Sasa, habari ya area? Very good.
Now, today, more people here.
Haya
Haiwezi fika hapo.
basi, Nanyuki hamjambo, Nanyuki hamjambo, Laikipia hamjambo. Basi mimi nimefika hapa leo hapa Nanyuki kwa mambo ya maendeleo ya Laikipia County na Nanyuki yenu hii. Vile niliwaahidi wakati nilikuja hapa kwa mkutano, niliwaambia tutawajengea soko. Sasa soko ndio hii tunajenga hapa, na mimi nilitumana nikamwambia kontrakta wetu hapa na waziri wangu Halis yuko hapa. Huyu kontrakta anatembeza hii kazi polepole pole. Mimi nataka hii kazi imalizike ndani ya miezi miwili, watu wahamie hapa, hata kama itafanyika usiku na mchana, si ndio? Kwa sababu mimi naona wafanyabiashara bado wanaishi hapo kwa mabati mabati hapo, sijui iko polythene hapo, wananyeshewa, iko matope, hakuna choo, ama namna gani jameni? Situmalize hii haraka ndio mkuje hapa, ndio niende nijenge pale. Mimi nataka niwahakikishie hivi, hii soko tunakamilisha, na tukikamilisha hii soko tunahamisha huyo contractor anaenda pale. Nyinyi mtakuja hapa kuendesha biashara, mnipatie nafasi nimalize hiyo, ndio biashara yenu hapa Laikipia iende sawa sawa, na watu wa hapa Nanyuki mkae sawa sawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na ninataka niambie wale wanahusika, wale watu wa kwanza kupata nafasi hapa sokoni ni wale watu walikuwa wanafanya biashara hapa, si ndio? Wawe wa kwanza kupatiwa nafasi ya kuendesha biashara yao hapa. Na hii soko ni ya muhimu kwa wafanyabiashara na vile vile kwa wakulima, kwa sababu kama wakulima hawana mahali ya kupeleka mazao yao, hiyo biashara yao ama kilimo yao haitakuwa na faida. Lakini tukiwa na soko kama hii, na mimi naambia Alice wapange katika hii soko lazima kuwe na cold room. Mahali nyanya ikichelewa kununuliwa wanaweka ndani ya cold room isiharibike, kesho itakuwa fresh kama ile ya jana. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So niwahakikishie waziri yuko hapa, tumewapatia milioni 350 ya kujenga hii soko na kukamilisha hiyo phase 2 ambayo iko hapo. Tumeelewana? Nilikuwa hapa mambo ya affordable housing wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho. Sasa mimi nataka kwenda kuangalia, naambiwa imekuwa mrembo sana, karibu inakamilika. Nyinyi mmejipanga kwenda kuishi huko ama mmejipanga namna gani? Mtajipanga? Sasa muweke application, mwende muishi huko, mkae kwa mahali iko maji, iko stima. Sisi tunataka kumalizana na slums kwa hii Nanyuki Town. Tunataka watu wote wa Nanyuki Town waishi mahali kuna heshima, na sio hiyo nyumba 200 peke yake. Sasa nimetangaza nyumba zingine 1,000 ya Nanyuki Town hapa. Nyinyi watu wa Nanyuki Town mko tayari? Eh? Ni kwanza vijana wa Nanyuki Town ndio watajenga, alafu watu wa Nanyuki hapa ndio mtaishi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Kenya tunabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kenya haiwezi kubadilishwa na fitina na uporojo, itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, si ndivyo? Vile vile tuko na mambo mengine, kuna mambo ya barabara Kiunjuri ameniambia, kuna mambo ya shule amenieleza, kuna mambo ya stima amenieleza, lakini ananiambia kuna mkutano hapa. Si tuende kwa hiyo mkutano tusikie hii maneno iko namna gani? Ama mnasemaje watu wa hapa? Tuko pamoja eh? Tunaelewana na tunaiguithania fio. Haya, twendeni kwa mkutano. Mi niko hapa na viongozi wengi, nitawaonyesha huko. Niko hapa na deputy wangu Profesa Kithure Kindiki, na niko hapa na waziri Kabogo, niko hapa na mama wetu wa county, Mama Jane Kagiri, mnamjua. Niko na Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya ujenzi. Niko na huyu anaitwa Festus, mnamjua huyu Festus Mwangi Kiunjuri. Niko hapa na Nderitu Mureithi, mnamjua. Niko na Mheshimiwa Kabogo, mnamjua. Niko na gavana wetu Irungu, mnamjua.
Niko na Kimani Ichung'wah, mnamjua. Niko na huyu Wainaina, mbunge maalum. Niko na deputy governor wetu. Niko na mama Rebecca Miano, waziri wa mambo ya utalii. Niko na governor wa Embu Korere, mnamjua. Karemba ni mbunge wa kutoka kule Embu, MCA wetu wa area. Niko na huyu muungwana kutoka Shinga huko chini anaitwa Dhoko. Spika Lantana yuko hapa na sisi wote ni timu moja. Asanteni sana